Baruti.
Nikwambie, sikiza nikwambie. Sikiza nikwambie, naomba unisikilize dada. Mimi ni mwanaume, umeona? Mimi niko radhi kupigwa makofi wewe ndio hospitali bana. Mimi siko radhi nikuone uko kwenye hali hiyo.
Baruti, nitapokuona unapigwa makofi sitaweza kuvumilia. Uchungu utazidi Baruti.
Sasa tutafanyaje? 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 Lazima tu
Hapana, hapana Baruti.
Oya Baruti, si ushakubali mzee.
Baruti.
Bei gani ilikuwa inahitajika? Eh? 40,000 eh? 40,000.
Basi mpe moja moja, akishindwa tunaacha.
Ah. Usiharibu utaratibu. Utaratibu wangu ni kumlipa mtu cash, cash to cash. Umeelewa? Chukua hela yako. Mtu umekubali. Wewe unazunguka kaa vizuri basi, mbona umekaa kama chura? Vipi? Ah, basi leta hela yangu. Ah, leta hela yangu basi. Mnataka hela kupigwa makofi ya mwezi?
Baruti mdogo wangu, hapana. Naomba nimalizie mawili yalobaki.
Langu hamna.
Unakataa nini?
Baruti, hapana.
Wenyewe kakubali. Sogea basi hapo. Mimi sije kupiga mjamzito unasikia gawa moto.
Mwenyewe.
Ah, wajawazito unasikia gawa moto. Haya, chap chap, tuongeze hela. Tuongeze hela jamani. Eh? Eh? Jamani. Hela ninazo nyingi. Tuongeze. Hamtaki?
Mungu anakuona mzee wangu.
Hamna. Oya, hela ipo. Eh? Tuongeze. Ah? Hela ipo, hela ipo. Kila mtu ana utaratibu wake wa kutumia fedha zake. Kuna wengine wanadhamini mipira mabilioni na mabilioni ya fedha. Mimi udhamini wangu ni kupiga watu makofi. Kofi moja bukuteni plain. Kuna wengine wanadhamini michezo ya magari. Wengine raha yao ni kuzurura zurura na machawa tu, akienda huku mara huyu kamshikia simu, mara huyu hivi, mara huyu hivi. Mimi sitaki machawa, unakuja kuchukua pesa kwa jasho. Kofi moja bukuteni. Raha iliyoje! Naam kijana, umeniambia una mazungumzo, unataka kuzungumza na mimi. Je, ulikuwa una habari gani?
Ni kweli na mazungumzo nawe bosi wangu. Na mazungumzo yangu kama unavyoniona hali yangu nilokuwa nayo. Nilikuwa na shida uniazime 20,000 tu bosi wangu.
Ni nani aliyokuambia kwamba mimi naazimisha watu pesa?
Hapana. Yani muonekano wako tu babangu. Nikaamini kabisa siwezi kukosa 20,000 kwako. Na ndio maana nikaja kuomba 20,000 uniazime, kisha nitakurejeshea babangu.
Hapana, sijaanza biashara ya kukopesha watu. Mambo ya kukopesha watu pesa yana changamoto nyingi, lakini sisi matajiri kila mtu ana uraibu wake. Kuna watu pesa zao wanalipa kwenye mabendi, kuna watu pesa zao wanatumia kwenye mipira, lakini mimi pesa yangu iko kidogo tofauti. Pesa yangu ipo kidogo tofauti. Pesa yangu ili niweze kukupa kofi moja ni shilingi 10,000. Sina muda wa kukopesha watu.
Hapana bosi. Nipo tayari.
Hapana, sipigi watu makofi kwenye mashavu. Naweza nikakutoa jicho, naweza nikakutoa jino. Kwa nini nikuumize kijana ambaye ni nguvu kazi ya taifa? Isipokuwa na uraibu wangu. Kuna sehemu nikiipiga mimi mwenyewe najisikia raha. Raha iliyoje bwana. Asikwambie mtu bwana. Kuna wengine uraibu wao mirungi. Kuna wengine wanagombana na serikali wanavuta bangi. Wengine uraibu wao ni vinibu. Ni uraibu wangu ni kupiga watu makofi najisikia raha. Barida wala sharaba, raha iliyoje. Inaweka mgongo.
Mgongo baba.
Weka kwa standard hiyo, usinisumbue babangu. Nikupe pesa yako kabla bwana, sitaki mambo ya lawama lawama baada ya kukupiga. Bei gani nikupe?
Mawili tu yanatosha.
Mawili yanatosha?
Yanatosha.
Mawili ni 20,000. Mimi sitaki kukopesha mtu au na nini. Nikupige makofi yako uondoke na pesa yako. Pesa yako hapo bwana. Chukua tu bwana. Chukua bwana mkubwa. Ukanitangazie kwa watu bwana kwamba biashara imeanza huko. Ai. Eona, shukrani ndugu yangu.
Asante baba.
Ah, asante sana.
Nitarejea.
Ah, asante sana.
Kofi ni shilingi 10,000. Na hii nitaongea na watu wa media wantangazie nchi nzima ijue kuna tajiri makofi. Kila mtu na starehe yake bwana.
We, njoo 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 njoo. Yaani we kila muda nikija nyumbani sikukuti. Na unaponikimbia ndo unanichanganya kichwa changu kabisa. Usiku nimekufuata, haupo. Alfajiri nimeamka nimekuja, haupo. Sio, umeelewa? Na mimi wewe nakudai. Na kama nakudai kwa nini unisumbue hivyo?
Mimi mbona sikimbii deni lako tajiri.
Staki, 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 staki. Wewe unikimbii wewe? Wewe unikimbii wewe? Wapangaji wote wananiambia unikimbii wewe. Ulikuwa unanisumbua nikakudai miezi 6. Eh? Nikakusamehe. Ukaanza kulipa kidogo kidogo mpaka sasa hivi sijui hata umenilipa shilingi ngapi. Sasa hivi tunavyoongea nakudai miezi 4. Huu unaokwenda wa 5. Bado wewe unanikimbia kimbia tu, unanikimbia kimbia tu. Mimi nyumba ndo biashara yangu. Kwa hiyo mimi ninachotaka kuangalia unanipaje pesa yangu. Mimi nataka hapa tunazungumzia pesa unajua. Tunazungumzia Nataka pesa yangu.
pesa. Lakini blaza,
Ishi hapo hapo. Ishi hapo hapo. Mimi sio blaza wako. Mimi na wewe umri wetu uko sawa. Nilichokuzidi wewe ni kipato tu. Kipato tu. Kwa hiyo mimi ninachotaka ni pesa yangu. Sasa sikiliza nikwambie kitu kimoja. Tena unizingatie kwenye hili. Nakupa siku hizi 3.
Tatu.
Ndani ya hizi siku 3 nitakapokuja kama hujanipa pesa yangu, nikifika pale kwenye nyumba pale kwenye nyumba pale, nitafunga ule mlango. Na kilichokopo mule ndani kitakuwa ndio faida yangu. Mimi na wewe tutakuwa tumemalizana kwenye hilo.
Sawa.
Umenielewa?
Ndio.
Hatutaongea tena. Hatutaongea tena. Nakupa siku hizi? Siku hizi? Hizi?
3. Tajiri makofi.
Vipi bwana? Mbona mapema mapema yote hii? Kuna habari gani?
Leo nina shida sana tajiri. Nina shida kuliko siku zote tajiri.
Katika mradi wetu wa kofi shilingi 10,000.
Ndio. Huo huo.
Kwa hiyo ulikuwa unataka ngapi? Manake na mimi sasa hivi natembea niko full masnondo. Nina vibunda. Nina vibunda.
Hata yote hiyo bosi ni sawa.
Tutawezana tukipeana?
Tutawezana.
Nikikupea tutawezana?
Tutawezana.
Tutawezana?
Tutawezana.
Una uhakika?
Ndio.
Njoo. Lala chini. Lala chini. 26, 27, 28, 29,
Bosi piga.
30, 31, 33, 4.
Bosi bado.
Kiumbe. Nimechoka. Wewe ni hatari. Makofi unapiga kama punda. Una ngozi ya mamba.
Hesabu mwenyewe.
Bwana mjumbe, nimekuita.
Naam.
Kuna shida kidogo. Kidogo hapa tuna mazungumzo ambayo sikutaka tuyazungumze ofisini, ndio maana nimekupigia simu uje hapa nyumbani.
Kweli kikao hichi?
Ni kikao rasmi.
Samahani basi, naomba nizime simu.
Sawa.
Naomba nizime simu.
Hiyo inasaidia hiyo.
Wamenifundisha nani ni Msalaba Mwekundu.
Hii ni kwa ajili ya mbinu za kujihami.
Si Red Cross yao.
Ya. Sasa hivyo unamkumbuka yule bwana Mkojani alikuja ofisini tukamuuzia nyumba. Yule anayekaa pale kona nyumba ya mwisho kabisa pale.
Mkojani.
Mkojani yeye.
Mkojani si huyu mtu wa pwani?
Ndio.
Namfahamu mimi, namfahamu vizuri sana yule.
Bana, sasa hivi sasa ndugu yako ajulikane kwa jina la Mkojani.
Wewe.
Mtaani ajulikana kwa jina Tajiri Makofi.
Kwa hiyo unataka kuniambia ina maana amebadilisha jina sasa?
Amebadilisha jina, amebadilisha na vitendo pia.
Bwana.
Watu wamekwisha anza kuja kuleta malalamiko. Bwana yule amekuwa kama ana mradi. Sijui mwana, sijui kama amefungua sakosi, sijui ni nini, sijui ni, yani mimi mpaka naanza kuziingiza kwenye mambo ya kishirikina sasa. Sijui umeelewa kwamba watu wanakwenda pale kwake, anawapiga makofi, anawalipa hela.
Wewe.
Na tayari ameweka kiwango. Kofi moja ni shilingi 10,000. Ndio. Kwa hiyo baba, pale ni uwezo wako, uwezo wa kuvumilia. Lakini kinachonishangaza kuna tayari malalamiko yashaanza kuja. Na hivi karibuni nimeletewa malalamiko, amempiga mama mmoja mwenye ujauzito, nusu la mimba kutoka.
We acha wewe.
Ndiyo manake.
Amempiga mama mjamzito. Hiyo mwaiona hiyo. Yo, mama mjamzito. Wewe hujaelewa hapo. Ina maana kashafanya kosa kubwa hapo, tayari kashawapiga watu wawili.
Amepiga mmoja.
Wewe mama mjamzito si ana mtoto tumboni?
Ndio.
Ina maana naye kaumia.
Amepiga mmoja.
Sikiliza wataalamu, sikiliza wewe, sikiliza wataalamu. Umeelewa sijui? Mama mjamzito anapokula chakula, kile chakula anapewa nani?
Chakula kiumbe cha tumboni anapika chakula.
Kitaasisi mtoto anaumia.
Sawa, sawa, nimekubali. Sasa katika hilo nilikuwa nataka tufanye uchunguzi.
Ndio.
Tujiridhishe kwanza sisi wenyewe kabla hatujampeleka kwenye ngazi za juu. Nikasema hapana, nisikurupuke. Nikiwa kama mimi mwenyekiti na wajumbe wangu, wajumbe wako wengi, lakini nani mjumbe ambaye ninayemwamini, ambaye ninaweza nikamtuma kazi akaenda kuleta majibu yaliyokamilika? Nikasema bwana Ringo.
Ni mimi hapa. Umeelewa sijui?
Ndio.
Ngoja nikwambie jambo kubwa. Makosa kama haya yanafanyika sio Tanzania tu, makosa yanafanyika nchi mbalimbali. Mfano nije kiprocess ni India. India watu walikuwa wanaambiwa bwana ametangaziwa jamani mafigo yanauza, watu wengi walijitolea mafigo pale India. Matokeo yake mpaka kuna mtaa mpaka leo unaitwa Louis Figo mtaa.
Figo?
Umeelewa? Kwa hiyo bwana tutakapomchekea naye huyu, anaweza kaanzisha naye mradi wake unaitwa Makofiromide, makofi.
Ndio. Kwamba tu ya nini tu ya kwa hiyo tu sawa.
Hatuwezi kuyapitisha. Hatuwezi kuyapitisha.
Hapo ndio kidogo tutapingana mimi na wewe.
Lakini lazima sisi kama serikali tuchunguze.
Sawa.
Umeshaelewa?
Mimi nimekuachia kazi hiyo.
Basi taarifa utazipata. Mimi nikushukuru kwa hilo.
Sawa kiongozi. Kiongozi, mimi nakuheshimu sana na pia nakukubali.
Ndio.
Kwa sababu kati ya watu ambao na wakubali wajumbe wangu, wewe ni mmoja wapo.
Umeelewa? Asante sana.
Simuona baba, wewe nenda sasa.
Wewe chochote utakachokitaka wewe sema kwa ajili yangu mimi.
Uko tayari.
Wewe bwana naye sura yako bwana hiyo. Baadaye kidogo basi tutaona.
Yaani ingawa raia wanakudharau.
Nani mimi? Kwa nini sasa?
Sio nakuita Kinata MC.
Acha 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 acha.
Kinata MC.
Wewe kilichobaki nifundishe sarakasi tu.
Nenda urudi. Haya baba. Wewe nenda baba. Ringo namwamini kwa sababu moja ya wajumbe ambao wako madhubuti huyu namwamini, ili jembe. Ataleta taarifa.
Oho.
Mjumbe, bwana vipi?
Niambie ndugu yangu, salama.
Na ahla wa sahla.
Naona upo ndugu yangu.
Mashallah.
Salama.
Salamu bwana.
Wala samani mguu ulikuwa kwako.
Mimi shida?
Tuzungumze hapa. Naona hapa kidogo jua hivi tuzungumze pembeni bwana. Mashallah. Hapa. Sasa pale bwana mkubwa, nimeona jua. Nikaona tuzungumzie hapa mahala pazuri sana. Wahenga siku zote wanakwambia mchumia juani, ulia kivulini.
Na hao wahenga walienda mbali zaidi wakasema utakaye kata naye kuni ndio utakaye naye mtu.
Umeliona sasa hilo eh? Ehe, sasa bwana mkubwa, mimi nimekuita hapa na maana yangu kubwa sana. Umeelewa kwanza? Wewe jina lako kidogo limenitoka Mr. nani vile.
Ah, bwana mjumbe bwana, sikia. Kwenye yale majina ya vitambulisho vya kupigia kura na mambo ya hati za nyumba, naitwa Mkojani bin Darwesh Tarabush.
Naam.
Lakini sasa hivi na jina jipya, sijui ushalijua.
Ndio hilo hilo sasa, hilo na ndaitaka hilo.
Naitwa Tajiri Makofi.
Sasa hilo ndo maarufu hilo. Hilo ndo linaotamba linatapakaa mtaani kote hapa.
Ah, tayari nishaanza kuwa maarufu eh?
Nyumba zote 10 ninazo mimi hapa mtaani kama mjumbe. Jina hilo ndo hali maarufu kwako.
Bwana hiyo raha hiyo, hiyo nzuri hiyo.
Si ndio?
Hadi raha.
Na hilo ndo lilisababisha mimi nikutafute.
Ndiyo bwana.
Na nasikia una mradi, unaitwaje mradi wako?
Unaitwa Kofi 10,000 Entertainment.
Bwana kumbe kweli nyie.
Ni kweli kabisa. Ni kweli, na huduma tayari nimeshaanza kuitoa kwa wanajamii, society. Unajua jambo lolote linavyokuwa jipya, wengine wanalipokea vizuri, wengine wanalipokea kwa maono tofauti. Lakini nashukuru watu napata. Siko pabaya mno.
Kwa hiyo kofi moja shilingi 10,000.
Na huduma imeshaanza, watu wanaifurahia vizuri kwa sababu kuna wengine wanafika mbali mpaka makofi 10 wanachukua laki, wengine ambao mbavu changa kofi moja anapata hela kule. Kuna wengine wanadunduliza kila siku asubuhi, wapo getini kwangu, kofi moja anachukua 10,000 yake,
Wewe unataka kuniambia kwa hiyo makofi matatu?
30,000,
Wewe na maskini unamkatajiri. Kwa hiyo matano?
50,000.
We 50,000. Kwa hiyo na makofi 50.
Ni 500,000 plain keshi taslim.
Du.
Na popote unaponiona natembea na hela zangu.
Ah.
Sio kwamba labda ni mambo ya kusikia, sio nikupe cheki, sio uende mambo ya kwenye mitandao ukakutana na tozo. Hapana, na kupiga plain cash.
Bwana, si tuanze na matano hayo.
Matano. Bwana ndio unautaka?
Sasa nitafanyaje?
Jamani, mbona madogo nyingine hizi huku bwana?
Bwana.
Nani cash?
Hizo zimefika 10 hizo.
Hizi zimefika.
Wewe, kwa hiyo 10 zimetimia hizo? Au tuanze na makofi 10?
Kuwa na msimamo basi, eleweka, tunaanza na 10 au tunaanza na matano 50?
Ila tuanze na matano hayo.
Matano.
Usinione na tamaa bure. Hiyo watu wanatafuta hela kiugumu, nyinyi kumbe hela zinapatikana kirahisi tu.
Vibaya mno. Oya, kanitangazie kwenye magrupu.
Sio kwa magrupu, ikiwezekana mimi si mtu wa serikali, tuanze na magazeti.
Nitengenezee vipeperushi.
Vipeperushi.
Tuvigawe kwenye mastendi pamoja na sehemu za ibada tofauti tofauti.
Watabandika vijana, si wapo watabandika.
Bwana sitaki dhuluma, hesabu hiyo.
50 hii kweli wewe?
Ngapi hiyo?
Kwanza makofi yenyewe wapi kwanza?
Mgongoni.
Mgongoni? Mbona hizi?
Sawa.
Huyu bwana ndugu yangu wewe uko vizuri. Mimi kajua hapa ya uso.
Mimi sitaki kumgusa mtu kichwani.
Hebu ongeza 50 kwa ya mgongo tu. Tuache bwana, tuache kwanza tujaribu hayo nisionekane na tamaa kwa sababu unaweza nikae wapi sasa?
Bwana mjumbe bwana. Kitaalam kaa hivi.
Wapi?
Kaa hivi babangu.
Hapa.
Seti hapa. Hapa. Uwanda huo huo, tulie.
Angalia watu sasa bwana.
Kwa tumekubaliana matano.
Matano nitaka bidii yako nitakapoona mimi bidii iko sawa. Kama nikiona tu bado hali nzuri, hatunaongeza mengine 10. Angalia watu tu kwa sababu sisi watu wa serikali sisi.
Bwana. Sawa.
Naam.